Michuano ya kombe la dunia la wanawake inayofanyika nchini Australia na New Zealand inaendelea kushika kasi ikiwa kwenye hatua za mwisho ili kutamatika kwa hatua ya makundi. Timu ya taifa ya wanawake ya Afrika Kusini imeibuka na ushindi wa mabao 3-2 ya Italia na kuandika historia ya kutinga hatua 16 bora kwa mara ya kwanza katika michuano ya kombe la dunia na kuandika ushindi wa kwanza katika michuano hiyo ambapo ni kwa mara ya pili wanashiriki. Huku ikishuhudiwa timu ya taifa ya Sweden ikitinga hatua 16 bora baada ya kuilaza Argentina kwa mabao 2-0 na kumaliza vinara wa kundi G wakiwa na alama 9, huku Afrika Kusini wakimaliza wa pili wakikusanya jumla ya alama 4. Naye mshambuliaji wa timu ya taifa Senegali Sadio Mane mwenye umri wa miaka 31 amekamilisha uhamisho wa kujiunga na klabu ya Al Nassr ya Saudi Arabia, klabu ambayo nyota Cristiano Ronaldo anahudumu kwa sasa. Al Nassr imekamilisha usajili wa Mane kwa ada ya uhamisho wa euro 34 akitokea memba wa Ujerumani Bayern Munich aliyojiunga nao msimu uliopita, akitokea Liverpool ya nchini Uingereza ambapo licha ya kutarajiwa kufanya vizuri aliishia kufunga magoli 12 tu katika michezo 38 aliyocheza klabuni hapo. Nyota huyo ambaye amekuwa akitumia sehemu kubwa ya kipato chake kurudisha kwa jamii, uhamisho wake wa kujiunga na Al Nassr unamfanya kuwa ndiye mchezaji wa Kiafrika anayelipwa zaidi duniani kwa sasa, akikusanya paundi 650,000 kwa wiki, sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania. Na katika tetesi za soka barani Ulaya, Arsenal wamefikia makubaliano na klabu ya Brentford kwa ajili ya kumsajili mlinda lango David Raya, huku mchezaji huyo wa kimataifa wa Hispania akikadiriwa kuwa na thamani ya paundi milioni 40. Nayo Manchester City wanamhitaji winga wa Rennes kutoka Ubelgiji Jeremy Doku, huku klabu hiyo ikimtazama mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 21 kama mbadala wa Riyad Mahrez ambaye alijiunga na Al Ahly ya Saudi Arabia wiki iliyopita. Manchester City pia inamuona mshambuliaji wa Crystal Palace Michael Olise kama chaguo ili kuchukua nafasi ya Mahrez, huku mkufunzi wa Palace Roy Hodgson akikiri kuwa itakuwa vigumu kumbakisha mchezaji huyo wa kimataifa wa Ufaransa katika klabu hiyo msimu huu. Nikiripoti habari za michezo kimataifa, mimi ni Justin Daniel Mdao wa Mlimani TV.